Naitwa Doreen Kapwani, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, yani TAKUKURU. Tuko hapa kwa ajili ya kuwatahadharisha wananchi kuhusiana na utapeli ambao umejitokeza hivi karibuni baada ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kuwa wametangaza tangazo la nafasi za ajira ndani ya TAKUKURU. Januari 31 mwaka huu wa 2024 tulitoa tangazo la nafasi za ajira ambazo zipo nafasi 200 kwa maafisa uchunguzi na nafasi 100 kwa wachunguzi wasaidizi kupata nafasi ya kuajiria ndani ya chombo cha uchunguzi Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Lakini tunasikitika kujulisha kwamba limezuka wimbi la utapeli. Baadhi ya watapeli wanawarubuni wananchi kwamba wao wana uwezo wa kuwasaidia ili kupata ajira ndani ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Sasa tunatoa tahadhari kwamba huo ni utapeli kwa sababu tangazo letu limeeleza bayana utaratibu wa kutumia kwa ajili ya kupata ajira. Utaratibu ni kuomba kutuma maombi yako kupitia mfumo ambao upo katika tovuti ya TAKUKURU inayopatikana kwa anwani ya www.pccb.go.tz. Mfumo huo umeainisha matakwa ya kila sifa, kila kada unayoomba nafasi ya ajira ndani ya TAKUKURU. Tafadhali ingieni katika mfumo na wasilisheni nyaraka zinazotakiwa na vigezo vinavyotakiwa, na tunawahakikishia kwamba yeyote ambaye atakidhi vigezo basi ataitwa kwa ajili ya kufanya usaili ili kuchujwa kwa nafasi zilizotangazwa. Wazazi, tafadhali wahimizeni vijana wenu wafuate utaratibu ambao umewekwa kwenye matangazo yetu na kwenye mitandao yetu ya kijamii kwamba maombi yote yawasilishwe kupitia mfumo. Hakuna maombi yatakayowasilishwa kwa njia ya barua au njia ya kufika katika ofisi za TAKUKURU na yakapokelewa. Na mnaweza kufika katika ofisi zetu zilizoko kila mkoa na kila wilaya. Mtu yeyote atakayepata taarifa ya kuombwa chochote kile kwa ahadi kwamba atapatiwa nafasi ya kazi TAKUKURU, tafadhali awasiliane nasi mara moja. Tunayo namba ya bure, namba ya dharura ambayo ni 113. Namba hii unaweza kuipiga kwa simu ya mkononi ukatufikia, lakini unaweza kupiga pia kufika katika ofisi zetu ambazo zipo katika kila mkoa na kila wilaya ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya matapeli hawa.
We kula samaki, we samaki, samaki kwa ubwabwa, ugali watoto wanaleta zogo.
Unajua nyinyi sasa hivi ndio mnasababisha umeme unakatika mara kwa mara, sababu hamna furaha, timu yenu haipati matokeo yale ambayo sisi tunayapata. Shida yenu ni moja, mnataka kuiga mpira wa Yanga, nyinyi hamuwezi. Na sasa nikupe kitu leo kinaitwa 1 kwa 10, unakijua?
Mimi nakijua 1 kwa 10 maana yake chama mmoja sasa wachezaji 10 wa Yanga.
Ah, wewe unaona akili zako sio hivyo. Maana yake ni kwamba fainali aliyofika Yanga ya kimataifa moja sawa sawa na robo fainali 10 za Simba.
Samaki kwa ubwabwa.
Ah, hiyo sio 1 kwa 10. 1 kwa 10 naokupa mimi sasa.
Watoto ugali wanaleta zogo.
Shabiki mmoja wa Yanga sawa sawa na mashabiki 10 wa Simba. Hiyo ndo 1 kwa 10. Moja, sikia, 1 kwa 10. Ah, sikiza, sikia. Sikia, hebu.
Hebu nyie subirini.
Sikia.
Subirini kwanza, mbona mwanitia zogo kichwani? Maana mimi nimetoka zangu baharini kuvua samaki. Nikataka niuze samaki wangu pale. Lakini eti mmoja ananiambia ni moja, yani moja ni sawa na 10.
Ndio hiyo 1 kwa 10.
Sasa nakuja hapa wewe wasema mchezaji wako mmoja ni sawa na wachezaji 10 wako kweli. Na wewe wasema mchezaji wako mmoja ni sawa na wa 10 wa huyu.
Hiyo ndio 1 kwa 10 sasa.
Sasa moja ni sawa na 10 inawezekanaje?
Inawezekana.
Inawezekanaje? Ah, nyie mwanchanganya bwana, siwawezi nyie. Bora mimi nikauze samaki wangu tu.
Wewe nenda.
Samaki!
Umesikia?
Samaki kwa ubwabwa.
1 ya 10.
Watoto ugali wanaleta zogo. We samaki! Samaki kwa ubwabwa.